Anayezaa. Number two, most of you, you get married because ya matatizo ya kiuchumi. You are getting into marriage kwa sababu tu unatafuta mtu wa kusolve naye problems mbili tatu. Jamani, mambo yananizidia, nisaidie mtu atokee hapa nilipie kodi. Kwa hiyo in a real sense sio kwamba kuna mapenzi kihivyo. Number 3, mnaoa na kuolewa kwa sababu ya pressure ya kidini. Akili yako imekaa hapo inawaza, nahalalishaje mimi ngono? Yaani ngono nitaihalalishaje? Njia pekee ya kuhalalisha uzinzi niolewe. Kwa sababu mimi unajiona mimi naona kama mwili wangu hauwezi kutulia. Hasa nafanyeje kupata hii kitu kihalali? Niolewe. Utakuja kuingia kwenye ndoa unagundua mnaweza mkakaa wiki 3 4 hamna lolote. Jamani, mliooa na kuolewa humu ndani naongea uongo? Wasikilize, nakwambia mimi watu wa Mungu, haya ni mambo ya vyumbani kwetu, tumeamua tuwaeleze nyinyi wenye kielele. Swali linalojiuliza ni hili. Sisi tuliofunga ndoa tuulizane hapa. Ni wangapi wanaikumbuka sermon ya mchungaji wao siku ya ndoa yao? Do you know kila mahubiri ya mtumishi wa Mungu siku ya ndoa is a prophecy of that marriage? Kwa nini kuna divorce nyingi leo? Because pastors kwenye madhabahu hawako serious na issue ya ndoa. So siku ya kufungisha ndoa ni siku tu ya kawaida ya siku zote. Maharusi wenyewe all they care is makeup and the suit, but they were never really serious on taking notes. Every word spoken by the man of God on your wedding day. Mjiulize nyinyi ambao mko kwenye ndoa, jiulizeni, do I really remember what was the sermon? Hivi pastor alisoma kitabu gani siku ile? Ni lazima uwe na notebook, uwe na Biblia na uwe na sadaka maalum. Na sadaka maalum unaitoa wapi? Kwenye michango yenu ya harusi. Kama mlipata mchango wa harusi milioni 24, chukua 240,000, toa fungu la 10. Imagine mna collect a lot of money, putting it in so that people can eat and drink. Na baada ya hapo, after 3 months, ngumi. Every man has a spirit in it. Kuna watu wamechukua michango yao wenyewe, mioyo yao imekunja hivi. Sanctify that money. Imagine unamlipa MC milioni 5 ibadani kwenye bahasha ya sadaka ya siku ya harusi yako ulipeleka buku 10,000. What a curse. God is, you are mocking me. Unamlipa katara milioni sasa pastor. Sasa wale watu wana provide service. What is pastor doing? Pastor anafanya nini? And you wonder why divorces in the nation? They will keep on being many until our eyes and our minds are open. I pray my nation to hear this prophecy. Yesu anasema mimi nimekuja kwa ajili ya kuinuka na kushuka kwa wengi. Kwa kanisa hilo hilo ambalo mnatafuta baraka, hilo hilo mnaweza mkapata na laana. So most of you divorces zenu mmezichukulia madhabahuni. Most of you machungu ya ndoa mmeyachukulia madhabahuni. Most of you laana mmezichukulia madhabahuni. Kamati itapanga vitu vyote, nani analipwa nini, lakini hakuna anayewaza tunapeleka kanisani sadaka. Hakuna madhabahu kama hakuna sadaka. Niaminini mimi. Actually madhabahu imetokana na neno dhabihu. Kwa inaitwa madhabahu kwa sababu kuna sadaka ya kuweka juu. Angalia ulichokiweka. Trace why you have quarrels. Trace baada tu ya kuoana uchumi mgumu. Trace hiyo hiyo hela, cheo alichopata mume wako hicho, sababu yani mimi nipoona naye ndo akapata cheo. Alipopata cheo kaamua kwenda kutafuta wanawake wengine. Msusi alilipwa. Mtu wa makeup alilipwa. MC alilipwa. Tena alisema hivi, mnilipe kabla sijaja. Mwenye ukumbi alilipwa. Aliyewakodishia gari la usafiri alilipwa, maana alikuwa lenu. Mtu wa mapambo alilipwa. Wa keki ulimlipa ukasahau kumlipa anayekupa kimkate cha komunio. Unajua tunatafuta kwa nini ndoa nyingi zinavunjika leo, na utagundua zinazovunjika nyingi za kanisani kuliko za barabarani. Now you will know kwamba kumbe kabla sijafika kwenye hii swala la ndoa, I have a lot of things to arrange myself. Kuna vingi vya kujipanga. Sasa imagine, unaona sasa ulivyo na neema ya Mungu. Mshukuru Mungu hapo hujaolewa bado, kwa sababu imagine najaribu tu kuanza, imagine ungekuwa ushapiga alafu na sadaka hamkutoaga. Ndio maana wanashangaa watu wa kwenye ndoa wanazaa watoto wadhaifu wa miili, wanazaa watoto wadhaifu wa akili, wanazaa watoto wadhaifu. Lakini kwa sababu gani?
There was no a blessing. I remember my pastor mimi, baba yangu wa kiroho by then, the late Bishop Riova, alikuwa na tabia ya kusema hivi, Mungu awajalie uzao wa kike na uzao wa kiume, watoto wenu wakaitwe heri. The man is blessing us. The man is blessing us. He is blessing us. He is